Regional Manager of Lake Western Region, Regional Manager of North Rift, the Regional Manager of South Rift are all hereby suspended.
Mjeledi wa serikali umewaangukia maafisa waandamizi wa Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao baada ya kubainika kuwa bodi hiyo imefeli katika majukumu yake kama hifadhi ya kitaifa ya nafaka. Sintofahamu kwenye bodi hiyo imesababisha kujiuzulu kwa afisa mkuu mtendaji Newton Terer hapo jana, na sasa nafasi yake imechukuliwa na Albin Sang ambaye ameteuliwa kuendesha shughuli za NCPB kama kaimu kwa muda wa miezi mitatu. Ripoti ya wakaguzi kutoka Wizara ya Kilimo imebaini kuwa takriban shilingi bilioni 1.9 zililipwa watu waliosambaza mahindi ambao si wakulima halali, na kwamba sehemu kubwa ya mahindi ilitoka nje ya nchi badala ya kutoka kwa wakulima wa ndani. Hali hii imepelekea wakulima zaidi ya 3,500 kukosa kulipwa fedha zao kwa wakati ufaao. Pia madai mengine ni kwamba baadhi ya wanabiashara walinunua pembejeo ya bei rahisi kutoka kwa serikali, ili hali pembejeo hizo zilipaswa kuuziwa wakulima wa nchini. Kama njia ya kukabiliana na uozo huo, Wizara ya Kilimo imewasimamisha kazi wakuu wa maghala matano ya Nakuru, Kisumu, Moi's Bridge, Bungoma na Eldoret. Maafisa wengine 59 wanachunguzwa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Richard Lesiyampe amesema kuwa inasikitisha kwamba bodi ya NCPB imekuwa ikiamiliana na wanabiashara walaghai badala ya kujihusisha na wakulima. Lesiyampe ameahidi kuwa Wizara ya Kilimo itahakikisha kwamba kila aliyekiuka sheria na kanuni za bodi hiyo anabeba msalaba wake mwenyewe.
The 59 staff who were working in their 5 critical silo facilities where malpractices were reported be investigated, and those found culpable be dealt with as per the human resource management procedures of this state corporation, and also in accordance with our laws where it's applicable.
Salim Swaleh, Citizen Nipashe.